Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Singida ambapo Habari Maalum TV tumeweza kufika hapa kwenye kongamano ambalo mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa wa FPCT Tanzania, huyu si mwingine ni mchungaji Moses Mwimi ambaye alikuwa na kongamano kubwa sana hapa kwa siku 6, ambapo leo ni siku ya mwisho ya kongamano hili.
Asante. Naomba uwanja mzima tuungane na hawa vijana wawili. Nyosha mikono yako miwili. Sogea madhabahuni hapa. Leo nataka tuombe sala tofauti leo. Sogeeni hapa. Sogea, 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 sogea. Sogea, sogea.
Na sasa tunataka tutazame moja kwa moja washirika ama watu ambao walikuwa wakijumuika katika kongamano hili wanazungumza nini sasa kulingana na kile ambacho mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa wa FPCT mchungaji Moses Mwimi amekuwa akifanya hapa.
Sogea watu sogea. Yuko Yesu mtenda miujiza. Simba wa kabila ya Juda yuko mahali hapa.
Mimi ni Yusuf Mashenene, moja kwa moja ongozana na mimi ili uweze kutazama kile kitu ambacho watu wanazungumza juu ya kongamano hili.
Mikono haya hiyo miwili, kuna marafiki wawili, kuna marafiki watatu. Kwenye vitabu ya hukumu,
Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima.
Amina, amina. Niambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Mchungaji Fanuel Richard wa kanisa la EAGT.
Kuanzia leo tunamkataa shetani na mambo yake yote.
Sawa. Tuambie sasa, leo ni siku ya mwisho ya kongamano ambalo mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa mchungaji Moses Mwimi ambaye amekuwa akikaa kongamano hapa kwa siku 6.
Tunamkaribisha Bwana Yesu jioni ya leo, jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Hebu tuambie katika kongamano hili wewe umepata nini sasa ndani ya kongamano hili?
Yesu, nakomboa mji wa Mtipa
Kwanza kabisa kwenye kongamano hili tumemwona Mungu akifungua watu wengi waliofungwa na shetani kwa kupitia mtumishi wa Mungu Moses Ali Mwimi.
na vitongoji vyake vyote. Mtipa ni mali yako, Mtipa ni yako Yesu, Mtipa ni yako Yesu.
Amen. Kwa kweli tumemwona Bwana, wagonjwa wamepona, wenye shida mbalimbali wamefunguliwa.
Ninatubu kwa ajili ya Mtipa, natubu kwa ajili ya Manga, natubu kwa ajili ya Gauri,
Yesu amekuwepo kwenye mji huu, ametenda mambo makubwa sana. Amen.
Kwa mtu ambaye anakutazama na ukiwa ni mtu wa karibu sana na rafiki pia wa mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa Moses Mwimi, pengine kuna kitu gani ambacho unakifahamu zaidi juu ya mtumishi wa Mungu huyu?
natubu kwa ajili ya Mkimbii, natubu kwa ajili ya Mama Nyuki, natubu kwa ajili yangu pia, natubu kwa ajili ya ndugu zangu, natubu kwa ajili ya marafiki zangu. Yesu, wasamehe.
Kwa kweli Moses Mwimi namfahamu sana kuliko ambavyo
Naomba neema yako inifunike kwa jina la Yesu, amen.
naweza nikamzungumza.
Nyosha mikono yako iko hivyo, tunaenda kuomba.
Hata kama nitasema hapa nitasema ni mafupi tu, kwa sababu ni mtu ambaye tumeanza naye huduma katika hali ya chini sana sana sana, akiwa bado ni kijana kabisa kabisa, wakiwa FPCT bado hawajamfahamu vizuri.
Tumishi, nyosha mikono kwa hao watu tuwabariki hao. Haya ni matunda ambayo Bwana ametutolea leo, na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana tangu tumeanza tunaombea watu na tumekuwa na idadi kubwa ya watu waliookoka mahali hapa, na hata leo kwenye ibada tumekuwa nao.
Kwa kweli tulianza huduma hii tukiwa watu wa hali duni sana.
Hiyo ni ushuhuda.
Kwa hiyo tumeanza kuhubiri naye Injili miaka mingi sana imepita nyuma, zaidi ya miaka kama 10 na kitu kuelekea 20.
Asifiwe Yesu. Rafiki yangu aliniambia hata pale mtu hata huyu, lakini leo mpaka leo idadi sio moja wala sio 20, ni zaidi.
Kwa ndio maana amekuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kueleza juu yake ambayo mimi nimejifunza kwake na yeye ambaye amejifunza kwangu pia.
Kwa hiyo Bwana amefanya kitu Mtipa. Mtipa alikuwa anahubiria, unaimba kuja na kwaya hapo, ninahubiria kwaya.
Nenda kuniambia kitu kimoja cha pekee ambacho mtumishi wa Mungu huyu anacho, cha pekee kimoja tu ambacho unakifahamu wewe.
Roho za udini kwa jina la Yesu naenda kuifunga. Nataka Yesu atawale mahali hapa.
Kimoja ambacho nakifahamu kabisa kwamba Moses anapenda sana kuhubiri Injili.
Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Naomba kwa ajili ya mikono hii iliyonyoshwa hapa kwenye uwanja huu, ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu, naachilia neema kwa ajili ya Mtipa, naachilia wokovu kwa ajili ya Mtipa, naachilia baraka kwa ajili ya Mtipa, naachilia ushindi kwa ajili ya Mtipa.
Anapenda sana kuhubiri Injili, na huo ndio wito wake mkuu kabisa. Na ndio maana hata kwenye mkutano huu ametoa gharama zake nyingi ambazo wachungaji wengine sio rahisi kufanya jambo kama hili.
Siku ya leo Yesu bariki Mtipa, ponya Mtipa, inua Mtipa kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Lakini yeye ameacha familia yake, ana watoto, ana ndugu, lakini angalia kutoka Morogoro mpaka kuja hapa akiwa amebeba vitu vingi, fedha, mali na vitu vingine vingi kwa ajili ya kuja kufanya mkutano kwenye kijiji alichozaliwa.
Fungua Mtipa, fungua Mtipa, watu wakujue wewe, watu wakufahamu wewe Yesu wa kweli, Yesu unayeokoa, Yesu unayeponya, Yesu unayeinua, Yesu unayeleta amani.
Kwa kweli hicho ni kitu ambacho tunaweza kujua moja kwa moja kwamba huyu mtu ana mzigo na Injili sana.
Leta amani kwenye Mtipa Bwana, leta amani kwenye kijiji hiki, leta furaha.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho nakifahamu ndani yake kwamba Moses Mwimi ana mzigo mkubwa na Injili sana.
Roho ya udini naikemea, roho ya udini naikemea, roho ya uganga naikemea, roho ya kichawi naikemea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sawa, unamshauri nini mtu ambaye siku zote 6 hajaweza kufika kwenye kongamano hili, lakini pia alikuwa pengine anatazama kongamano alikuwa pembeni, kwa siku nyingine sasa kama kuna kongamano kama hili, unamshauri nini mtu kama ambaye hajafika hapa?
Roho za dharau nazikemea, roho za ukoma roho za wizi nazikemea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi na washauri kwa watu ambao hawajafika hapa wajifunze
Yesu mtenda miujiza, ninaombea kusanyiko hili, ninabariki kusanyiko hili, wana ndugu zao, wana marafiki zao hawajakuamini wewe Yesu.
kusogea kwenye makongamano kama haya, na sio tu kwa ajili ya watu na niseme na kwa watumishi wengine waige jambo hili ambalo amefanya mtumishi wa Mungu Moses Mwimi.
Naomba Bwana ukaokoe, ukaponye, ukalete uzima siku ya leo, jioni ya leo.
Kwamba unapotoka mahali ulipotoka ama ulipozaliwa, kuna watumishi wengi wa Mungu, wengine ni wachungaji wakubwa, wako Dar es Salaam, wanatambulika, wana sifa kubwa, lakini huwa wakumbuki kurudi nyumbani kwao kwenda kuhubiri habari njema.
Tunabariki makutano haya, tunabariki viwanja hivi, tunakutana tena wakati mwingine mahali hapa Baba, tukaone mabadiliko, tukaone ushindi, tukaone neema kwa jina la Yesu.
Mimi nataka niseme kwamba ni vizuri kurudisha shukurani nyumbani kwako ulikozaliwa, ni jambo muhimu sana.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeokoa, umeponya, umeinua, umebariki
Mimi nakushukuru sana.
Amina.
kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki sana.
Ponya wagonjwa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuwa na crusade moja Shinyanga.
Amen.
Ambie unaitwa nani na unatokea wapi pia?
Kutoka Shinyanga nitakuwa niko Manyara.
Mimi naitwa Furaha Mdama, mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko hapa Singida mjini.
Rafiki yangu yeye kesho anaenda Kibondo
Sawa, tuambie ndani ya siku 6 ambapo kongamano hili la Injili ambalo mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa ambaye anaenda hapa Singida, wewe umepata nini ndani yako sasa ndani ya kongamano hili?
huko, ana mkutano huko. Asifiwe Yesu. Tunawaombea, niombee na mimi naporudi Morogoro, tuombee, si ndio? Turudi salama.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili.
Na wakati mwingine kama majira kama haya tuandae.
Tumemwona Mungu sana katika mji huu wa Mtipa.
Na wachungaji, msiache kuandaa crusade Singida.
Toka Jumanne tumeanza mkutano mahali hapa.
Singida imeingiliwa. Singida tunatakiwa tupige kelele.
Tumemwona Mungu akiwatembelea watu wengi, akiokoa, akiponya.
Tumieni gharama na Yesu atatulipa. Acha ujifariji kwamba mimi wanatosha hawa, acha hiyo, utanyang'anywa na hata hao ulionao.
Na kwa kweli waimbaji wengi walikuwepo hapa katika lile kongamano, na mimi mmoja nilikuwepo pamoja nao.
Tuvune, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Tumemwona Mungu akitutumia sana, na tumeona watu wengi wakipona, wengine wameokoka.
Pigeni gharama, pigeni mikutano, injili ihubiriwe, msiogope
Kwa kweli tumepokea baraka nyingi sana.
Sawa.
kuhubiri injili.
Ukiwa kama ni mtu ambaye pia umeambatana na mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kitaifa na kimataifa, kitu gani cha pekee ambacho unakiona ndani yake mhubiri huyu?
Tulifanya kongamano moja nchi ya Mozambiki, nimeandaa kutoka Tanzania, mimi nimeenda kuhubiri kule.
Kwa kweli Mungu amemkirimia kipawa cha pekee sana, na injili yake imekuwa na nguvu sana.
Kongamano kubwa, ilikuwa ni kubwa, kulikuwa na zaidi ya watu kama 100. Nakumbuka siku ya kwanza waliokoka watu 300 siku ya kwanza tu.
Mimi nimeona mahali mengi, tumeenda naye katika huduma mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali, tumeona Mungu akimtumia kwa viwango vya juu sana.
Sasa tuliandaa pesa nyingi, watu wanakula wanakunywa pale, watu waliokoka. Hiyo ndio niliandika historia, na ndipo muujiza wangu wa kubarikiwa ndio ulianza.
Kwa kweli amefanyika kuwa baraka katika injili hii, hasa hasa kwa kanisa letu la FPCT.
Toa gharama na Bwana atalipa gharama.
Amekuwa mhubiri mkubwa ambao akifanya vizuri sana, na Mungu ameonekana sana katika mikutano yake.
Hata sasa Bwana atabariki mbegu hii tuliyoipanda, tutabarikiwa wote.
Kwa kweli tunajivunia kuwa na yeye na Mungu aendelee kumsaidia zaidi.
Nyosheni mikono yenu kunibariki na mimi, kuniombea na mimi.
Mimi nakushukuru sana.
Omba kwa ajili yangu sasa.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Niambie unaitwa nani na unatokea wapi pia?
Mimi naitwa Agnes Hucha, nimetokea Tabora, wilaya ya Igunga.
Kutoka Tabora, wilaya ya Igunga.
Asante Mwokozi kwa ajili ya baraka hizi.
Leo hii upo hapa kwenye siku ya mwisho ya kongamano ambalo mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa ameliandaa hapa Singida.
Asante kwa kuwa Mungu umefanya na umetenda, kwa jina la Yesu, amen.
Niambie ndani ya kongamano hili wewe kitu gani ambacho umekipata ndani ya kongamano hili?
Amina. Nimepokea maombi yenu na Mungu awabariki. Asanteni kiongozi, naweza kumalizia na asanteni na kwaherini.
Binafsi mimi nimejifunza mambo makubwa kwa sababu katika kongamano hili la mahubiri ya Injili nimemwona Mungu akitenda kazi, nimeona uwezo wa Mungu.
Mtipo, asanteni na kwaherini, na tutaonana tena kwa majira mengine Mungu akitupangia.
Huyu mhubiri anahubiri, watu wanaokolewa, na pia binafsi nimejifunza kitu kutoka kwake.
Amen.
Mimi nakushukuru sana, sina la ziada. Asante.
Amina, Mungu akubariki.
Asante sana. Sasa mtazamaji, hao walikuwa ni maoni ya washirika ambao wamekuwa wakiambatana na mtumishi wa Mungu mhubiri wa kitaifa na kimataifa wa FPCT Mchungaji Moses Mwimi katika kongamano ambalo alikuwa ameliandaa hapa Singida kwa siku 6, ambapo leo siku ya mwisho, na kama unavyoona hapo ametamatisha kongamano hili ambaye amewaaga watu hawa wakiwa wanasambaa kwenda makwao moja kwa moja kabisa.
Mungu awabariki sana. Mahali mnapoelekea majumbani, Mungu awatangulie. Amina. Mungu awabariki sana. Mchungaji nakusema Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tunawashukuru. Tumeanza pamoja, tumemaliza pamoja. Tuwatakie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iende na nyote huko mwendako, na makiwa mengine tunayohitaji muwe pamoja na sisi.
Mimi naitwa Joseph Mashenene kutoka Habari Maalum TV na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo tunafuata hapa Habari Maalum TV.
Asante watu wote Mtipa pia kwa kuwa ulishiriki kusikiliza na kusogea katika viwanja hivi.
Asante na uwe na jioni njema.